Sheikh Nawawi ametunga vitabu alivyotunga takriban ni vitabu 300. Huyu mwanafunzi sasa, shekhe wake Al-Imamu Abu Shama, yeye apate vitabu vingapi ikiwa mwanafunzi anatunga vitabu 300 takriban? Mimi na wewe ule ukurasa wa gazeti hatuwezi. Sasa anasema mwalimu wake anaizungumza hali tuliyokuwa tuko nayo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anazungumza na hali tuliyokuwa tuko nayo mbele ya wazee wetu, mbele ya mgeni rasmi vile alivyokuwa amependeza shekhe wetu Shekhe Jamali alivyokuwa amependeza na wazee wetu. Anaizungumza hali pamoja na wanafunzi wenzangu, anazungumza hali, anasema haya yaliyokuwa yamezuka sasa hivi, yaliyokuwa yamezuka ni ahsan idhaharu zina wasururi, kuonyesha mapambo na furaha iliyokuwepo juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mazuri na hao watalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tu wamefahamu laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Kitu gani kitufanye hivi? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maneno yangu ya leo kuhusiana na mtume, tuchukueni ni fadla. Hii ni fadla, na sisi Mungu atupatie fadla. Fadla katika lugha ya Kiarabu ni ziada ya vitu. Dhalika fadlullahi alaina, anawaambia anazungumza Nabii Yusuf alayhi salam dhidi ya ndugu zake wengine. Hii ni fadla tu, mimi kufukishwa, kuonyeshwa nyota, shajari yangu kuwa kubwa, kuwa mfalme katika nchi ya Misri ni fadla tu. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadlin adhim. Mungu atupatie fadla. Fadla ndo hii tunaiona, ndugu yetu anakuja, macho yake hayaoni, anasoma barazanji. Mie na wewe tunaona, lakini kwa kuhifadhi hatujahifadhi. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau. Sasa tumfanyie baba yako hivi, hana fadla. Tumfanyie babu yako kama hivi, hana fadla. Lakini licha ya hayo, hizi fadla ziko nyingi. Fadla zimekuja mpaka katika miezi. Kuna mwezi umechaguliwa ni mwezi wa kufunga tu. Kuna miezi ashhurul hurum, ni fadla Mwenyezi Mungu ameiteua katika waja tu. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhi fi rizqi, huyu anamnyanyua, huyu anamweka. Sio kwamba aliyekuwa amemnyanyua kwa kipato ana akili kubwa na huyu aliyekuwa yuko chini ana akili ndogo. Ni fadla tu, fadla tu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii ni fadla tu. Mitume wangapi? Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhi, hawa tumewanyanyua, na fadla imetokana, uteuzi ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuheshimu, tunaheshimu uteuzi. Kina Nabii Nuhu wameifanya kazi ya dawa miaka 950, wamepata watu 70 tu, wengine wanasema wamepata watu 10 tu, lakini amekuja mtu ambaye ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
La ilaha illa Allah. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajafahamu fadhila, hawajafahamu fadhila kitu gani. Mungu awafahamishe. Na huu ni uteuzi wa Mola kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia fadhila yake. Wanachuoni wengine wanatatizika, anasema litu'minu billahi wa rasuli watu'azziruhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukratan wa asila. Ulamau lugha wanazichukua mbili, watuaziruhu watuwaqiruhu, hizi he zinarudi kwa nani? La ilaha illa Allah. Watu wanazungumza na he, wanataka kuzijua he, watuaziruhu watuwaqiruhu. Wanachuoni wengi wanazungumza he, he hizi zinarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atufahamishe kumjua Mtume. La ilaha illa Allah. Tungelikoko wapi leo? Tungelijua kuvaa, tungelijua kukaa na wazee wetu, tungelijua elimu, huu ustaarabu tuliokuwa tuko nao tungeliujua sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasuli. Kwanza automatically mtamjua, mumjue Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini watuaziruhu, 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 na hakikisha nyote mnamsaidia huyu. La ilaha illa Allah Muhammad. Katika watu waliokuwa wamemsaidia ni watu wa familia yake. Watu wa familia yake walikuwa wakimpenda zaidi ya kumpenda. Wa kwanza ni ami yake Abu Talib, ni ami yake Abu Talib, na yeye alikuwa na watoto na alikuwa akimheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kitu gani? Mimi na wewe tukizaliwa heshima itakuja mpaka tuwe tumepata nafasi. Hao watu wake hubban hubban adhima, walikuwa wakimpenda penzi lililokuwa kubwa, na wote walikuwa akija wanajua kitu gani. Abu Talib juu ya kuwa hana kitu, hana kitu, mnyonge, yeye ndo anatoa fikra zidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, leo nataka nikupeleke Sham, Syria, kuna mama hapa Bi Khadija huyo radhiallahu anha wa ardhana, wapeleka watu wanakwenda zao kufanya biashara. Anatoa fikra fikra, wote watoto wake anao, lakini hakutoa fikra, amekuja kutoa fikra kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watuaziruhu watuwaqiruhu, zote na mumheshimu. Tumefika angalau tu kidogo kwa kauli ya kuheshimu, kwa kauli ya kuheshimu hii ndio tumefikia hapa kidogo, na Mungu kwa hili alilipe, atulipe. Na sura ya Sheikh Jamali hapa siku hizi maulidi yanaoneshwa, na Mungu awajalie Zenjikebo aendelee, wasimamizi wake awatengenezee mambo. Kila maulidi ya mjini Sheikh Jamali namuona, sijui amehudhuria maulidi mangapi. La ilaha illa Allah. Na sote humu tunajuana sote, unajua hichi ni kitu gani? Al-Imam Jauzi anasema min khawasihi, katika khawas, siri, katika fadhila iliyokuwa kubwa ya vikao kama hivi, annahu amanun fi kulli amin, watu wanakuwa na amani na salama unapofika mwaka huu. Na mwaka huu unaonasibisha ni mwaka wa election katika nchi yetu, kwa kuwa tunakaribia kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khawasi yake na kudhihirisha kwake, mambo yawe ya amani, yawe amani. Na hili lote tulitieni nia katika vikao vya kheri, mambo yawe amani, sababu min khawasihi, katika khawasi zake, katika fadhila zake, Annahu amanun amanun fi kulli amin dhalika alam, katika mwaka aliyokuwa amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hiyo anasema wa bushra ajila, bushra ajila, hao watafurahika katika maisha yao ya kidunia, watafurahika katika maisha yao ya kidunia, binaili lbughya walmaram, kwa ajili ya kupata malengo yao na kupata makusudio yao, kwa sababu tu wameheshimu vikao hivi, kwa sababu tu wamemheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bushra lana maashara alislami inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadimi. Kwa nini? Na tuna mtu ambaye nguzo yake haiwezi kukatika, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu ni ya Mtume. Kwa fadhila kama hii tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupatie fadhila fi dunya wal akhirah, awapatie fadhila walioandaa mambo haya, awapatie fadhila aliyotusomea milango, atupatie fadhila na sisi tulioshiriki, apatie fadhila nchi yetu, atupatie fadhila viongozi wetu. Kwa haya machache, khairul kalami ma qalla wa dalla. Tunao wazee wazuri wa kuzungumza, lakini sisi tumepewa tutabaruku inshallah. Na leo tuko mjini na watu wa mjini hawataki marefu. Pale tulipokuwa tumepatia ni taufiki ya Allah, tulipokuwa tumekosea basi mtutatusamehe, ni uchache wa elimu yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.